Na shabiki wa Yanga Akili Salehe, lakini pia nipo na shabiki wa Simba. Tuanze hapa. Vipi mwanangu? Penati wao wanasema kwamba penati halali, au sio? Lakini nyewe mnasema penati kwamba amebebwa. Umeangalia kiumakini mpira?
Nimeangalia kwa umakini. Penalty mazingira alivyoingia nao Kisinda Kisoda ilikuwa ni maamuzi ya refa, ilikuwa ni sahihi kwa sababu ilikuwa ni 50-50. Lakini kilichoniumiza zaidi, penalty ilikuwa ni halali upande wa Yanga. Tumekuja kupata clear penalty kipindi cha pili. Nashangaa mwamuzi ameshindwa kuweka penalty, Lesman ameshindwa kuweka penalty na hata mwamuzi msaidizi ameshindwa kuweka penalty. Kwa hiyo Yanga wamepata penalty, lakini kipindi cha pili mwamuzi angekuwa fair, ushindi wa leo Yanga wasingetoka hapo pili. Tumecheza mpira fresh kabisa. Penalty wamepata halali, tumenyimwa penalty ya wazi. Kwa hiyo refa alikuja na matokeo. TFF nachoomba wajaribu kuwa makini upangaji wa waamuzi. Mwamuzi wa leo hajachezesha mpira fair. Tumetengeneza nafasi nyingi kipindi cha pili, lakini penalty ya wazi imetunyongonyesha. Simba tumejaribu kutulia, lakini mwamuzi amezidi kutuumiza. Ametuumiza sana. Kwa hiyo sare hii ya leo, kama kweli Yanga wanasubiri kwamba raundi ya pili tumekosa wachezaji ambao kikosi cha kwanza wanacheza. Wao Haruna na yule Mongola ndio wamekosekana. Lakini pamoja na kipindi cha pili Yanga walikuwa wanajilinda. Wanasema Moro ameumia, lakini walikuwa wanajiangusha angusha, wanapoteza muda. Lakini tulihitaji kwamba lazima turudishe goli. Ametunyima penalty, tumetulia, tumekilia goli halali. Kwa hiyo tunawasubiri hiyo kipindi cha pili na raundi ya pili wanaozungumzia. Lakini wanacholea tena, waamuzi wawe makini. Yanga wana mpira. Angalia wanasema mpira wa Barcelona, wanapokea mpira wa mbio speed wanakimbia. Lakini sisi tunaanzisha mpira katikati, tunaona mpira unatafutwa. Kwa hiyo tulistahili kupata mpira.
Okay. Akili, umemsikia shabiki wa Simba?
Nimemsikia. Niseme tu kwamba msimu huu haya madude yatalalamika sana. Haya madude yatalalamika sana kwa sababu mpira tulieni, tulieni.
Ongea mpira.
Huyu ameongea, nilikaa kimya, tulieni.
Mwacheni.
Haya madude haya majitu msimu huu yatalalamika sana kwa sababu kwanza ya shukuru Mungu wenyewe ni wazoefu wa dabi. Lakini mimi kocha wangu, wachezaji wangu asilimia kubwa sio wazoefu. Kwa hiyo inaonekana mimi nina kikosi bora na kikosi na wachezaji wazuri, umenielewa? Na yanalalamika kwamba refa hajachezesha mpira mzuri, amecheza. Yani ni washukuru kwa mara ya kwanza TFF wamepanga marefari, wametenda haki kabisa kabisa kabisa, na ndiyo maana yenyewe yako chini, mimi niko juu, yameshangilia sare. Sasa unashangiliaje sare wakati mimi niko juu yako? Kwa hiyo bado nina advantage kubwa kuliko wao. Umenielewa? Ya, unaona kelele yatalalamika sana msimu huu, haya majitu haya madudu.
Penati vipi? Wanasema amebebwa.
Na kama
Vipi tena?
Wanataka kuniibia. Wao ni pochi.